Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mfuatiliaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati letu la michezo, tukiendelea kuangazia habari za kimataifa lakini pia na habari za kitaifa. Klabu mbalimbali ambazo zinashiriki ligi ya Vodacom Tanzania zikiendelea kuimarisha vikosi vyao kwa msimu wa 2020 2021 kwa kusajili wachezaji wenye uwezo mkubwa, wachezaji wa kimataifa lakini pia na wachezaji wa kitaifa. Klabu Young African ni miongoni mwa klabu ambayo wanaendelea kuimarisha kikosi chao mara baada ya kuondoa baadhi ya wachezaji lakini pia na kuondoa benchi la ufundi. Watu wakihakikisha kila kitu kinaenda sawa, lazima wawe na wachezaji ambao wana uwezo mkubwa. Hadi hivi sasa niseme kwamba wana wachezaji wasiopungua watano, wachezaji wa kimataifa ambao wamesainiwa ndani ya klabu Young African, wachezaji ambao watakuwa ndani ya first 11 leo. Sambamba naenda kuletea kikosi ambacho ni kikosi cha kwanza ambacho hadi hivi sasa ni kikosi ambacho kimependekezwa kama mechi yoyote inaweza kujitokeza, basi hii ndio itakuwa first 11. First 11 ya klabu Young African kuna wachezaji wa kimataifa, wachezaji wasiopungua watano, nao nitaweza kuwakutajia, lakini pia na namba gani ambazo watakuwa wanacheza. Miongoni mwa wachezaji ambao wameonekana kwamba watapendwa zaidi na kikosi cha klabu Young African kwa msimu wa 2020 2021 ni kinda ambaye alikuwa akitumikia klabu ya INTERCLUBE ya huko nchini Angola anayefahamika kwa jina la Carlinhos. Carlinhos ni miongoni mwa wachezaji ambao walionyesha uwezo mkubwa na klabu yake ya INTERCLUBE kwa msimu uliopita, msimu wa 2019 2020, mara baada ya kumaliza ligi ya Angola akiwa na magoli 22. Sasa akiwa ndani ya klabu Young African atacheza namba 10. Kabla ya kusema kwamba itakuwaje na itakuwaje, nitaomba nikusomee wale wachezaji wengine ambao wao wataweza kuunda kikosi cha kwanza. Yanga Sports Club wanakuambia kwamba hiki kikosi ambacho kipo hadi hivi sasa mara baada ya usajili kuendelea, lakini pia na usajili ulipofikia, ni kwamba wanasema timu yoyote wako tayari kuipokea, iwe Simba au iwe timu gani, hata iwe leo au kesho, wako tayari kuipokea, maana hiki kikosi ni tishio. Nitakusomea wachezaji na namba zao, alafu na wewe utaniambia, je, ni kweli kikosi hicho kiko tayari kucheza na timu yoyote hapa Tanzania? Siku ya leo ni siku ya Jumamosi tulivu, tarehe 22 mwezi wa 8 2020. Leo ndo siku ya wiki ya wananchi imeanza rasmi, na wakati wa mwisho wa kilele cha wiki ya wananchi tutashuhudia timu ambayo itatokea nje iweze kushindana na kikosi kipya, kikosi cha Club Young Africa. Leo utaona wachezaji mbalimbali kuanzia leo wakimiminika wa kimataifa ambao bado walikuwa hawajatangazwa na klabu hiyo. Sasa nianze na lineup ambayo inaweza ikacheza na timu yoyote kuanzia sasa, lineup ya Club Young African kwa wachezaji ambao wamesajiliwa, lakini pia na wale ambao walibakizwa kutokea msimu wa 2019 2020. Namba 1 atakuwa ni Metacha Mnata, huku namba 2 atakuwa ni Kibwana Shomari, mchezaji ambaye naye amesajiliwa kwa msimu huu. Lakini pia huyu mwingine namba 4 atakuwa ni Mwamnyeto, Bakari Nondo Mwamnyeto, naye amesajiliwa kupitia dirisha kubwa la usajili kwa msimu huu wa 2020 2021. Lakini pia namba 5 atakuwa ni Lamine Moro. Lamine Moro huyu alikuwepo hata kwa msimu uliopita na ndiye atakayekuwa the team captain. Namba 3 atakuwa ni Yasin Mustafa, naye amesajiliwa kupitia dirisha kubwa la usajili kwa msimu wa 2020 2021. Lakini pia namba 6 atakuwa ni Mukoko Tonombe, mchezaji ambaye ametokea DRC Congo kwenye klabu ya AS Vita, naye amejiunga kupitia dirisha kubwa la usajili kwa msimu huu. Lakini pia namba 8 atakuwa ni Faisal Salum Toto, naye alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwepo ndani ya klabu ya Young African kutokea msimu uliopita, msimu wa 2019 2020. Huku pia namba 10 atakuwa ni Carlinhos, naye ambaye amesajiliwa kupitia dirisha kubwa la usajili kwa msimu huu. Lakini pia tukiangalia namba 7 atakuwa ni Tuisila Kisinda, naye ni mchezaji ambaye ametokea Kongo kwenye klabu ya AS Vita, naye amesajiliwa kupitia dirisha kubwa la usajili kwa msimu huu. Namba 9 atakuwa ni Sapong Michael, Michael Sarpong, naye amesajiliwa kupitia dirisha kubwa la usajili, ametambulishwa kwa siku ya jana. Ni mchezaji ambaye alikuwa akitumikia klabu ya Rayon ya huko nchini Rwanda, lakini yeye ni raia wa Ghana. Huku namba 11 anaitwa Yakub Songne Yakub, naye ni miongoni mwa wachezaji ambao wamesajiliwa kupitia dirisha kubwa la usajili kwa msimu wa 2020 2021. Niseme hivyo basi ni wachezaji watano wa kimataifa ambao wanaunda kikosi cha kwanza cha Yanga ambacho hadi hivi sasa ikitokea timu yoyote hapa Tanzania kutaka kushindana na klabu Young African, basi kikosi hicho ndio kitaweza kuanza kikiwa na wachezaji wazawa 6, lakini pia na wachezaji watano wa kigeni kama nilivyokutajia. Sasa naomba niende haraka haraka ili ujue orodha ya wachezaji wote. Huenda nilivyoenda taratibu kuna wachezaji wasikia. Namba 1 atakuwa ni Metacha Mnata, namba 2 ni Kibwana Shomari, namba 4 atakuwa ni Mwamnyeto, namba 5 ni Lamine Moro, namba 3 ni Yasin Mustafa, huku tukiangalia namba 6 ni Mukoko Tonombe, namba 8 atakuwa ni Faisal Salum Toto, namba 10 atakuwa ni Carlinhos, namba 7 ni Tuisila Kisinda, namba 9 ni Sapong, lakini pia namba 11 atakuwa ni Yakub. Kwa nini nimekutajia kikosi kwa namba tofauti? Utashangaa nimetoka namba 2 nimeenda namba 4, ni kwa sababu mfumo huu utakuwa ni mfumo wa 4-3-3 na nimekusomea jinsi gani wanavyojipanga uwanjani.
Kwa hiyo hicho ndio kikosi cha kwanza cha klabu Young African hadi hivi sasa, japo usajili unaendelea hadi tarehe 31 ya mwezi wa 8 2020 pale ambapo dirisha kubwa la usajili litaweza kufungwa, lakini wachezaji bado wanaendelea kumiminika na hicho ndio kikosi ambacho hadi hivi sasa kipo. Mechi yoyote ikitokea, basi kikosi hicho ndio kitaweza kuanza. Kama nilivyokuambia, wachezaji wazawa ni sita, lakini pia na wachezaji wa kigeni wakiwa ni wachezaji watano. Na tukiangalia wachezaji ambao walikuwepo kwa msimu uliopita, msimu wa 2019 2020, hapa tunamuona ni Lamine Moro, ni Faisal Salum Mtoto, lakini pia na huyu Metacha Mnata. Ni wachezaji watatu tu. Ni wachezaji watatu tu ambao walikuwepo kwenye kikosi cha msimu uliopita. Lakini pia ukiangalia zaidi ya wachezaji saba au nane ni wachezaji ambao wote wamesajiliwa msimu huu, msimu wa usajili kupitia dirisha kubwa la usajili kwa msimu wa 2020 2021. Je, kikosi hicho cha Yanga unahisi ni kweli kiko tayari kucheza na timu yoyote hapa Tanzania? Unaweza kushare maoni yako kwenye pande ya comment, mimi ni comment.